Wa kiume oye! Miradi hii inasimamiwa kwa ukaribu mno kuliko ilivyowahi kutokea kwenye miradi mingine, na ndio maana sisi tumefunga ofisi tukasema tuende halmashauri zote tukaone nini kinachoendelea. Maeneo yote tulikopita hakuna msingi hata mmoja uliochimbwa, na msingi tumekuja kuukuta hapa Inyonga. Hongereni sana watu wa Inyonga. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu wewe ni diwani hapa, labda ndio maana umesimamia, lakini kwa sababu ni mwenyekiti wa halmashauri, halmashauri yote ni yako. Kwa hiyo lazima Waamshe Madiwani kwenye Kata zote kuhakikisha kwamba hii kazi inakwenda kwa haraka. Na kama kuna watumishi mnaona ni kikwazo kwenye halmashauri hii kwa maana ya kutokuzingatia maelekezo tunayoyatoa, naomba nipate taarifa zao haraka iwezekanavyo ili tuondokane nao, ili hizi kazi ziweze kutekelezwa kama Mheshimiwa Rais alivyozielekeza. Sehemu yoyote tutakaogundua kuna mtumishi anatuchelewesha makusudi, au kuna kiongozi wa kuchaguliwa anatuchelewesha makusudi, au kuna fundi anatuchelewesha na anaiba vifaa vyetu vya ujenzi, hatuna muda wa kusubiri kesho. Kabla jua halijachwa tutamwajibisha kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ongezeni usimamizi kwa watumishi wa halmashauri kuhakikisha kwamba wanatekeleza maelekezo yote ya serikali kama yalivyopangwa na wanayatekeleza kwa muda uliopangwa, kwa maana tarehe 9 tupate madarasa yote yakiwa na madawati ndani, yakiwa na kiti na meza ndani na yakiwa na ubora kwa 100%.
Elimu inatolewa, elimu bure, tusiwakatishe katishe, usiwe na tamaa ya ng'ombe, subiri amalize. Hata mimi babangu alipata ng'ombe vizuri sana, lakini wakati huo nilikuwa nimeshamaliza chuo kikuu, na nikimaliza chuo kikuu maana yake kama ni bei, kama ni dau linapanda, si ndio? Mtoto wa kike mweupe kama mimi, alafu amesoma mpaka chuo kikuu. Hebu niambie baba pale, ungechaji ng'ombe wangapi? Eh? Ungechaji ng'ombe wangapi? Ungepata ng'ombe wangapi?
20.
Ah, wachache hao. 20 wachache. Weupe 20. Shule 20, ng'ombe 40 au 50. Kwa hiyo ukisomesha mtoto wako vizuri, na hapa wote weupe, sijaona mtoto mweusi, wote weupe, na wengine weusi kidogo ni kwa sababu tu ni wamecheza kwenye vumbi. Wakianza kufikia ule umri mzuri ule wa kupevuka, wote hawa ni weupe. Ng'ombe wako wengi, lakini sio sasa hivi. Wamalize kwanza shule, masomo yote kadri ya uwezo wao, asome mpaka mwisho, mpaka ifike mahali sasa hakuna madarasa kule mbele. Sasa hapo utapata ng'ombe wa kutosha utakapotaka kumuozesha mwanao. Lakini pia tunatafuta viongozi wa kesho. Kwa hiyo tusipowasomesha hawa, nani atakuwa kiongozi?